Ni zile salam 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 kutoka kwa DJ Mapi mtoto Dar es Salaam, na zinakwenda moja kwa moja kwa wadau wa video library katika jiji la Dar es Salaam na wilaya zake tano, bila kusahau zile kata 102 za moto kweli kweli katika jiji la Dar es Salaam. Bana, ukiwa kama mdau wa video library, kwanza nakupa tangazo kabla ya kwenda katika maelekezo. Wiki hii ndio itakuwa wiki ya mwisho kuweza kupata movie katika mfumo ule wa zamani, kwamba wakala anakuja kwako anachukua disk na kujazia, alafu anakuletea, alafu unaweza kuzifanya vyovyote unavyotaka. Ni kwamba ukiamua kuweza kugawa, kumpa mtu yoyote, sasa hivi itakuwa ni mwisho wiki hii. Unachotakiwa kufanya ni kwamba utakaopeleka diski kwa wakala wako, itakaporudi ndani ya Jumatatu hii, basi itarudi na application maalum ambayo inaitwa Umoja Movie Library Owner, ambayo unatakiwa uweze kuinstall katika kompyuta yako na kuanza kufanya matumizi ya kuuza na kununua movie kupitia mfumo rasmi wa kampuni ya Umoja Movie Distribution Company Limited. Yes, na naamini kwamba watu wa Dar es Salaam ni wajanja kweli kweli, hamtoshindwa kuweza kuinstall application hii. Na application hii ipo kwa ajili ya kulinda movie za kampuni ya Umoja Movie, wala haitoweza kufanya kitu kingine chochote kwenye kompyuta yako. Ipo kwa ajili ya movie za Umoja Movie. Mambo mengine ambayo ulikuwa unafanya kwenye kompyuta yako utaendelea kufanya kama kawaida, hakuna kitakachoharibika chochote kile, ila katika movie za kampuni ya Umoja Movie kuna utaratibu rasmi wa kuweza kuuza, kununua na kuweza kuzipeleka kwa wateja wetu wale wa nyumbani. Sasa tuashumu kwamba umeshapata application yako tayari na tayari umesha install katika kompyuta yako, na hii unaiona mbele hapa ni kompyuta yako ile katika library yako, na tunaangalia hapa, tuna tayari application yetu ipo hapa inaitwa Umoja Movie Library Owner baada ya kuinstall. Sasa tunachoenda sasa hizi naenda kupa maelekezo namna gani ya kuweza kujisajili. Sio kwamba uwezi, ila ni kama vile muongozo tu. Watu wa Dar es Salaam ni wajanja sana, sidhani kama unaweza kushindwa kitu kidogo kama hiki, okay? Sasa unachotakiwa kufanya ni kitu kimoja. Baada ya kuinstall utaenda kuifungua hii application. Sasa hapa kwa sababu tunaenda kwenye maelekezo, nitauzima huu muziki, itabaki sauti yangu tu ili tuweze kuelekezana kwa uzuri zaidi. Yes. Utaenda kuifungua application, utakliki mara mbili, tunasema una double click, na application itafunguka kwa staili kama hii hapa. Baada ya kufunguka, application hii itakuwa imegawanywa pande mbili, kuna upande wa blue na upande mwingine mweupe uko na maandishi meusi, huku imeandikwa Umoja Movie Library, sawa? Lakini upande mwingine huku tukija umeandikwa library login. Sasa sisi kwa sababu ni kwa mara ya kwanza hatuwezi kuingia kwenye login, lazima tuweze kusajili library yetu ili iweze kutambulika katika mfumo. Kwa hiyo utashuka chini, baada ya neno login hapa utaona chini imeandikwa sajili library yako hapa, sawa? Kwa hiyo tutakliki hapa tayari kwa ajili ya kuweza kuisajili library yetu. Baada ya kukliki itakuja katika mfumo kama huu hapa, sajili library yako, jiunge na Umoja Movie Library Taifa, sawa? Sasa baada ya hapo utaanza kujaza zile taarifa zako muhimu, sawa. Taarifa ya kwanza katika kibox cha kwanza imeandikwa jina kamili la mmiliki wa library. Hapa nataka yale majina yako ambayo yapo katika kitambulisho chako cha NIDA au majina ambayo wazazi wako wanaweza kuita. Kwa mfano mimi sasa, mimi naitwa Juma Bakari. Nimeshajaza Juma Bakari tayari, bwana Juma Beka. Kinachofuata watataka namba yangu ya simu ni ipi? Nitakuja hapo, ameshanianzishia hiyo kodi yetu 254 255. Nimeshazoea Kenya tena. 255. Baada ya hapo kinachofuata namalizia 713 098636. Unaona? Tayari nimekwisha jaza nambari yangu ya simu. Kinachofuata jina la library. Library yangu inaitwaje? Mimi library yangu inaitwa jina la Veki, VEC. Kwa hiyo nitaijaza hapa vizuri, niweke maandishi makubwa ya caps lock. Inaitwa Veki. Hiyo ndo jina la library yangu. Sasa itakuja hapa chini, kuna sehemu imeandikwa mkoa, wilaya, kata, mtaa ama kijiji. Sasa hapa huna sababu ya kutype. Mfumo wetu tayari tunatambua kwamba nchi yetu iko na mikoa mingapi. Kwa hiyo utakliki hapa katika mshale na itakuja mikoa yote ya Tanzania. Sisi mkoa wetu tupo katika mkoa wa Dar es Salaam. Mkoa wa kwanza pale ni Arusha, unaofuata ni Dar es Salaam. Kwa hiyo tutakliki hapa kwenye Dar es Salaam. Baada ya hapo tutaenda sehemu ya wilaya pia tutakliki hapa. Tupo wilaya gani? Je, tupo katika wilaya ya Ilala, Kigamboni, Kinondoni, Temeke ama Ubungo? Sisi bwana tupo katika wilaya ya Mapanga Sha Temeke, TMK. Kwa hiyo tutajaza hapa Temeke. Yes, kata ipi? Mimi bwana naishi katika kata ya wajanja kweli kweli. Kata gani? Azimio? Hapana. Kata ipi? Natafuta kata. Kata yangu ni Mbagala Kuu. Kwa hiyo natafuta, je, Mbagala Kuu hapa ipo? Katika kutafuta hapa ni Kisachi, Makangarawe, Mbagala, hii hapa Mbagala Kuu. Nitaklik hapo, tayari imeshakuja Mbagala Kuu. Mbagala Kuu naishi mtaa gani? Sasa hapa kwenye mtaa hapa application imeshindwa kutambua mitaa yote. Mitaa ni mingi sana. Kuna muda mwingine huwa tunatumia majina kama ya utani utani. Mfano mimi naishi Bucha. Kwa hiyo nitajaza hapa Bucha. Bucha hiyo hapa iko tayari. Kinachofuata baada ya hapo, lazima nitengeneze password ambazo mimi nitazikumbuka mara zote. Mimi mara nyingi napenda kutumiaga password ya namba yangu ya simu mara nyingi sana. Kwa nini? Kwa sababu nimeishika na naweza kuitumia kwa urahisi. Lakini kwa hapa la acha nijaribu. Kichwa changu mimi ni kizito sana, siwezi kuweka password ambayo baadaye nitakuja kuisahau. Kwa hiyo naweka password ambayo ni simple. Wewe utachagua ambayo kwako wewe ni rahisi kuweza kuikumbuka. Password yangu mimi ni 12345. Unaona eh? Baada ya hapo wataniambia kwamba ni confirm hii password. Je, ni kweli? Sije kama nimebandika kwa kubahatisha bahatisha alafu baadaye nikaja kuisahau. Lakini mimi siwezi kusahau, ni 12345. Nisharudia tayari. Baada ya hapo kuna hapa sehemu imeandikwa kwamba allow Umoja Movie to register this computer and select storage device for account security and device recover. Utapiga hapa kitiki hapa tap. Iki kitiki manake umekubaliana hizo terms and conditions ambazo wamekwambia hapo. Baada ya hapo utakuja hapo, wametumia lugha ya Kiingereza create library account, kwamba sajili sasa hiyo library yako. Ukibonyeza hapa yenyewe kompyuta hii huu mfumo una tabia ya kuweza kuhakiki, je, taarifa ambazo ulizoziandika ni sahihi? Itakuuliza hapo. Jina la mmiliki nimejaza Juma Bakari, kweli ni Juma Bakari. Nambari yangu ya simu ni hii, kweli ni yenyewe. Jina la library ni Veke, ni kweli. Mahali lipo mkoa wa Dar es Salaam, wilaya Temeke, kata ni Mbagala Kuu, yes. Mtaa ni Bucha, sahihi kabisa. Baada ya hapo, baada ya kuthibitisha taarifa zangu kwamba ni sahihi na hakuna kitu ambacho nimeweza kuandika ambacho sicho, basi naenda sehemu sajili library. Hapa nitakubali sajili library. Itatumia sekunde chache tu kuweza kukamilisha. Baada ya hapo tayari nakwambia library imesajiliwa. Umeona eh? Library imepigwa tiki kwanza hapo. Library imesajiliwa, lakini kuna library code. Umeona hii hapa. Hii hapa ambayo imeandikwa kwa maandishi ya kijani DS-T-349472. Hii ndo ambayo nitakuwa natumia kama vile username yangu. Kwa hiyo itakuwa vizuri kwa sababu tunatumia smartphone, una uwezo wa kuipiga picha ukaiweka pembeni ama ukainoti pembeni ukaandika sehemu ambapo itakuwa rahisi wewe kuweza kuikumbuka. Lakini kwa sasa hivi kupitia huu mfumo kuna sehemu hapa imeandikwa copy library code. Sasa naikopi kwa ajili ya kuitunza kupitia mfumo huu. Sawa eh? Hapa nitaikopi tayari, kodi copy. Kama tayari sasa naenda kuhakiki, je, library yangu imeshasajiliwa na uwezo kuingia katika mfumo. Sawa eh? Nitaenda hapa go to login. Sasa baada ya kwenda kwenye go to login imenirudisha kule kule ambapo nilipotoka mwanzo. Sasa hivi sina haja ya kwenda sehemu ya sajili library tena. Kwa nini? Kwa sababu tayari nimeshasajili, ninachotakiwa ni kuweza kulogin. Sasa katika kulogin hapa, kumbuka hapo, je, ulichukua kodi ile, na hapa imeandikwa library code. Library code ndio ile ambayo kijani nilikwambia imeanza na T, alafu nilikwambia inakili, piga picha au andika sehemu. Lakini si kwa sababu tulishaikopi, tutakuja hapa, tuta click hapa, tuta right click, tutaandika, tutabonyeza paste, itakuja hapa. Pin yangu ni ipi? Pin yangu ni ile ambayo niliyoandika, kwa sababu kichwa changu ni kizito, niliandika 1 2 3 4 5. Yes, ili siku nyingine nikiingia kompyuta iendelee kunikumbuka, nitabonyeza hili neno hapa, remember this library. Hapa nitapiga tiki. Baada ya hapo nita log in. Tunasubiria result. Yes, hapo tayari nimekwisha jisajili, mfumo umeshafunguka tayari, dashboard yangu inaonekana Umoja Library, hapa library, dashboard Veki mmiliki Juma Bakari Dar es Salaam, taarifa zangu zimekamilika kabisa. Sasa ukishaingia katika huu mfumo, tutakuja na video nyingine ambapo tutakuelekeza namna gani ya kuweza kutambua. Yaani uzuri wa hii application, una uwezo wa kujua movie zinazokuja Jumatatu ijayo ni zipi siku ya Jumapili. Yaani kwamba unaweza tu kwamba kuna una refresh, una update nani yako, application yako itakupa Mzigo haujafika, lakini una taarifa za DJ wote ambao wameweza kutoa mzigo. Na uzuri application hii unapoifungua tu inakuamini kwa asilimia 95. Sasa kukuza ifike 100 ama ishuke ni wewe, kutokana na jitihada zako za kusapoti kampuni ya Umoja Movie. Shukran na asante sana kwa kuweza kunisikiliza. Yes, kibabe kweli kweli.